Najua hali ulionayo, lakini ita Mungu atakusaidia. Usijihisi kama uko peke yako. Ita tu Mungu, ita, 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 atakusaidia. Haleluya.
Nimebaki peke yangu, gonjwa hili ni zito, ndugu wananitazama na kunifanya hawana madaktari wameshindwa. Njoo, njoo Yesu usiyeshindwa.
Biblia inasema kwamba Mungu, hakuna mahali Biblia inasema kwamba Mungu akaambia Israeli ya kwamba mtakapoondoka Misri muende muishi Moab. Ina maana kwamba Moab ni njia ya Israeli kupita kuenda mahali ambapo Mungu ametaka waende. Lakini tazama, katika njia anatokea mfalme anaitwa Balaki. Anaenda kumtafuta mtu anaitwa Balaamu, kwa sababu Balaki alijua neno moja, ya kwamba watu wanaokuja hawaongozwi na nguvu za kawaida. Nguvu zinazowaongoza ni za kiroho, na ili niweze kuwashinda lazima na mimi niweze kuita mambo ya kiroho, kwa sababu watu hawa ndani yao wana mitume, kwa sababu watu hawa ndani yao wana watu ambao wanawaongoza katika madhabahu ya Bwana. Yaani ndani ya Israeli kuna sanduku la Bwana wanatembea nalo. Ina maana katika watu hawa, wakati Balaki aliangalia akaona kwamba ndani yao kuna Mungu anatembea nao, ili niweze pigana nao ni lazima nikamuite mtu ambaye ana macho ya kuangalia na kuona mambo ambayo yanakuja. Kuna matatizo ambayo hauwezi pigana nayo mwenyewe ukayashinda jinsi unavyofikiria. Kuna matatizo hauwezi pigana nayo katika nguvu ya pesa ikaweza kukusaidia. Kuna matatizo huwezi pigana nayo katika nguvu ya watu wanaokuzunguka ikaweza kusaidia. Unahitaji kuhani ambaye anaweza kuangalia ndani ya maisha yako akazungumza kwa niaba yako. Kuna mambo huwezi zungumza mwenyewe yakaweza kusikiliza. Kuna mambo hayawezi sikia lugha yako, lakini akipatikana kuhani katika nyumba yako akazungumza kwa niaba yako, hayo mambo yanaisha. Nimekuja kama kuhani katika maisha yako kunena kuanzia leo, kila yeyote anayekuzunguka kuleta magonjwa kwa nyumba yako, kwa jina la Yesu Kristo na kamata nguvu zake zote. Ninaamuru kwa neema ya Bwana kutangaza mwaka wa Bwana, kutangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Ni nani aliyekuroga ya kwamba uendelee kuhangaika? Rakasakataba, kwa jina la Yesu Kristo nimekuja kuharibu na geuza kila maneno waliokunenea. Nimekuja kama mtu wa Bwana kugeuza maneno ambayo watu waliyozungumza. Baba yako alizungumza, mama yako alizungumza, mjomba wako alizungumza, wazee wa nyumbani walizungumza. Nimekuja kama Musa nigeuza hayo maneno yageuke kuanzia leo. Hiyo laana niiondoe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unipate, sijaanza kuingia, lakini naingia katika maneno madhabahu. Nao Balaki alipojua Israeli swala walilo nalo ni la kiroho, alijua ya kwamba hili swala hauwezi dili nalo katika mambo ya kawaida. Lazima uwe mwerevu wa kujua maswala unayokabana nayo. Kuna watu watakuja kama wa kawaida, lazima uwe mwerevu mwanangu wa kujua hao watu wanapokuja ni nini kiko nyuma yao. Wakati Balaki aligundua ya kwamba katika Israeli hawako peke yao, alijua ya kwamba watu hawa wana sanduku la agano ndani yao. Alijua ya kwamba watu hawa roho kwa Mungu anawasukuma. Alijua ya kwamba kuna force inasukuma hawa. Ninakuagizia kwamba kuwe na force ya mbinguni, ya kwamba mbingu zikusukume kuanzia leo, ya kwamba mbingu zinene kwa niaba yako, ya kwamba mbingu zikutetee mahali anapoenda. Ni nani aliyeinuka kinyume na wewe? Mbingu ziinuke kinyume na yeye. Ni nani aliyesema kwamba hautapenya katika viwango fulani? Mbingu zikutetee leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakati Balaki alijua, akasema hivi, Nendeni mkanitafutie mtu mmoja anaitwa Balaam. Neno Balaam, Balaam. Ninasikia nashangaa sana ninapozungumza haya maneno alafu hauyaandiki kwa sababu itakusaidia siku moja. Neno Balaam, Balaam inamaanisha nabii asiyekuwa wa upande wetu. The prophet who is not on our side inamaanisha Balaam. Ukisikia mtu ameenda kwa nabii ambaye ni kinyume na maisha yako, ameenda kukutafutia Balaam. Kazi ya Balaam ilikuwa kuja kulaani Israeli ili Israeli wadhoofike. Katika maneno mengine, Israeli wadhoofike katika roho, alafu katika nje Balak awapige. Unashangaa magonjwa ambayo uko nayo yalianza namna gani? Hayo magonjwa yalianza miaka 3 zilizopita katika maisha yako. Ni ile haukujua ya kwamba una kwamba wewe ni mgonjwa katika roho. Unashangaa kazi yako iliharibika siku gani? Hiyo kazi iliharibika ni miezi 4 ambayo ulikuwa nayo. Kuna watu nashangaa, kuna mtu anakuja anakuambia kwamba apostle, nimepata kazi, lakini ukiangalia kazi ambayo anakuambia mimi sioni kazi, ninaona tayari amefutwa kazi. Kumbe alifutwa kazi kabla haja-apply kazi. Kuna mambo yanatendekana kiroho, kama hauwezi kuwa makini unachelewa kwa sababu ya mambo yaliyotendeka. Baadaye unakuja kugundua imeshalipuka. Haleluya! Yaani unachumbiwa, lakini siku ya kuoleka tayari siku ya divorce ilishatangazwa. Unashangaa nini kimetendeka? Mtu anakuja kukuambia usipokuwa na nabii wa kuona na kukuelezea ni nini kinatendeka kwako, utashangaa mwanangu, unaanza kukimbia apostle, ombea ndoa yangu, ombea kazi yangu. Hiyo kazi ilianguka kitambo, si saa hii. Ilimalizwa kabla haujaingia kuanza kazi. Ilimalizwa mpaka kaburi likachimbwa kabla haujaanza kugonjeka. Mambo ya kiroho. Balaki alipoona akamtafuta Balaamu. Balaamu akaja alaani Israeli. Israeli wanakuja huko, tayari Balaamu amejiandaa. Ni afadhali kuwa na mtu anayesema kwa ajili ya Israeli sitanyamaza. Ni afadhali kuwa na mtu ambaye anasema kwamba hakuna uchawi katika nyumba ya Israeli wala laana katika Yakobo. Hilo neno lilisaidia kuenda kwa Israeli. Hilo neno lilisaidia Israeli kupita katikati ya maji. Hilo neno lilisaidia Israeli kwa kanyaga waganga. Ninanena kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba hakuna laana juu ya nyumba yako, hakuna magonjwa juu ya nyumba yako, wala uchawi hautapatikana tena. Atakayechukua kitu chako kupeleka kwa madhabahu ya waganga aangamie kwa jina la Yesu Kristo. Na geuza kila kitu chako kilichopelekwa kwa mganga kikakuwe moto kuanzia leo, kikakuwa moto kuanzia leo. Na geuza jina lako waliloandika kwa nyumba ya waganga likageuke kuanzia leo, likaanze kuwatafuna, likaanze kuwaramba, likaanze kuangusha angusha kila kitu chao ambacho walikiandika juu yake, likawe moto. Jina lako liwe sumu katika masikio ya waganga, jina lako liwe sumu katika masikio ya wachawi. Vitu zako, nywele yako waliochukua kwa waganga ikageuke ikawe moto katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako ambao uliwazaa mwenyewe, atakayewachukua kuwapeleka mahali popote, I command now kwa jina la Yesu Kristo, wawe adui ya watu wote ambao wanakuja kinyume na wewe, in the name of Jesus Christ. Haleluya. Balaki akamtafuta Balaam, mfalme wa ng'ambo asiyekuwa upande wetu, aje awalaani wana wa Israeli. Ila katika Israeli kulikuwa na madhabahu, na katika ile madhabahu imeandikwa hakuna laana juu ya Israeli. Pia katika ile madhabahu imeandikwa hakuna uchawi juu ya Yakobo. Sasa Israeli wanapotembea, tukuje na wewe katika mlango wa 23. Nataka tuende mstari wa 4, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Usikie kile ambacho kinatendeka mahali pale. Nimekuambia kwamba Hakuna roho inayoweza kufanya bila madhabahu. Haleluya. And now the Bible says this. Balaamu akamwambia Balaki. Nani? Balaamu akamwambia nani? Balaki. Balaamu ni nani? Nabii. Wa wapi? Wa ng'ambo. Nabii asiyekuwa wetu. Haleluya. Asiyetupenda sisi. Sasa huyo nabii akasema hivi, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalia hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mmoja mume mmoja juu ya kila madhabahu. Lakini nataka unipate kabla sijasonga mbele. Balaamu ameitwa kutoka wapi? Nchi nyingine. Lakini baada ya kukuja, maandiko inasema hivi, kazi yake ni kuja kwa laani Israeli. Kwa sababu Balaki amesema katika mlango wa 22 ya kwamba mtu ambaye ninajua ya kwamba yeyote umlaanie, enda mstari wa 5 utauona, yeyote umlaanie anafanya nini? Analaaniwa. Na yeyote umbarikie anafanya nini? Anabarikiwa. Sasa kwa sababu hiyo ndio kazi yako, huo ndio ujuzi wako, unajua kulaani na unajua kufanya nini? Kubariki. Sasa nimekuita kwa taaluma yako, nimekuita kwa mambo ambayo unafanyanga, kuja ufanye vyenye unafanyanga. Alipofika Balaamu, badala ya kufanya kitu hufanya, akasema kwa suala hili, kwa ajili ya wale ambao umeniitia, hao watu kuna kitu kiko ndani yao, ili niwezane nao, tengeneza madhabahu. Kwa sababu watu hawa tunahitaji kuita roho, tunahitaji kuita nguvu zingine kuja kuingilia. Haya ni mambo ya kibinadamu, hizi ni vita za kibinadamu, lakini kwa hizi vita zinahitaji mambo ya kiroho ndani yake, zinahitaji kuwa accompanied, zinahitaji kusukumwa na mambo ya kiroho. Zikisukumwa na mambo ya kiroho ndio inaweza kutendeka venye unataka, lakini ili roho ipate nguvu ya kuingia ndani yake, haikujangi mahali hakuna madhabahu. Unahitaji kutengeneza madhabahu kwa ajili ya kumwalika roho. Ninakutangazia kuanzia leo ya kwamba Bwana aamushe madhabahu ya kualika roho wake katika maisha yako, ya kwamba Bwana aamushe madhabahu katika ndoa yako, ya kwamba Bwana aamushe madhabahu katika nyumba yako, ya kwamba Bwana aamushe madhabahu katika biashara zako. Wakati unamuita Bwana, Bwana ashuke juu ya madhabahu. Wakati unamuita roho wa Bwana ashuke katika madhabahu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sijui kama unanipata. Sasa tunakuja kugundua ya kwamba kumbe Balaamu alikuwa na ujuzi, lakini ujuzi wake ni bure bila madhabahu. Kumbe alikuwa na pesa. Unaweza kuwa na pesa, lakini pesa zako ni bure bila madhabahu. Unaweza kuwa umesoma, lakini masomo ni bure bila altar katika maisha yako. That is why watu werevu hata katika ofisi zao wana madhabahu. Watu werevu wana madhabahu katika kazi zao. Watu werevu wana madhabahu katika biashara zao. Watu werevu wana madhabahu katika nyumba zao, kwa sababu wanajua ya kwamba Bwana hashukangi mahali hivi hivi. Bwana hushuka mahali kuna madhabahu, mahali pa kuliitia jina lake. Haleluya. Nilisoma na wewe katika Ayubu, nikakwambia kwamba Ayubu, Biblia inasema kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye Mungu alimbariki sana kwa jina lake Ayubu. Siku moja wana wa Mungu walienda kujidhihirisha mbele ya Mungu, lakini katika wana wa Mungu walipojidhihirisha mbele ya Mungu, akatokea shetani naye akatonya nini? Akatokea ndani yake. Mungu yuko pale anaangalia wana wa Mungu, ila anapoangalia wana wa Mungu ndani yake anamuona naye shetani yuko ndani yake.
Kwani shetani aliwezaje? Biblia inasema hivi, mahali kuna uwepo wa Bwana shetani hawezi fanya nini? Onekana. Enao shetani anapatikana katika uwepo wa Mungu. Sijui kama umejiuliza ya kwamba shetani alipitapitaje mpaka akafika mahali kuna utukufu wa Bwana. Wakati shetani alifukuzwa kutoka mbinguni, katika Isaya 14 mstari wa 22 unasema namna gani? Funga fungue kidogo ndio turudi pale, turudi katika hiyo neno. Isaya 14, Isaya mstari wa 14. Nataka mtu asome tafadhali, kama umepata na kama umetangulia kupata. Mlango wa 14 mstari wa 12. Isaya chapter number 14, yes, verse number 12 inasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliangusha mataifa. Haleluya. Jinsi ulivyofanya nini? Ulivyoangushwa kutoka wapi? Mbinguni. Nani aliyeangushwa? Shetani. Lakini shetani aliyeangushwa kutoka mbinguni katika Ayubu inasema kwamba wana wa Mungu. Kikawaida mimi nikiwaona wana wa Mungu wakienda kujidhihirisha mbele za Bwana, sina shida nao, kwa sababu ni wana wa nani? Wa Mungu. Lakini napewa kuwa na wasiwasi ninaposikia ya kwamba katika wana wa Mungu naye shetani yuko ndani yake. Na maandiko inasema hivi, uwepo wa Bwana Mungu ni moto ulao. Inakuwaje shetani anapita anaingia mahali kuna moto ulao? Nilisoma na wewe mahali hapa wakati nilikuwa nafunza juu ya Lucifer, nikakwambia hivi ya kwamba katika shamba la Edeni shetani alipomdanganya Adam na Hawa akala tunda. Nilikwambia kwamba ni kwa chakula tu mtu anaweza badilishwa, kunyang'anywa nini? Haki zake, urithi wake. Kwa hivyo shetani alipomwambia Adam kula tunda, nilikuambia kwamba lile tunda ni shetani mwenyewe. Alipokula katika chakula cha shetani, alikula katika tunda la muti wa shetani. Alipokula muti wa shetani, akabadilishana, akampea mamlaka yake, na shetani akampea tunda akala, akapata nafasi ya kuaccess kwenda mpaka mbinguni. Ni mwanadamu tu alipewa mamlaka ya kuruhusu vitu kutoka duniani kuenda katika ulimwengu wa kiroho, na kutoka ulimwengu wa kiroho kuja katika ulimwengu wa kawaida. It's only the human being ambaye ana huo uwezo. Ni wewe tu ukitengeneza madhabahu, hayo madhabahu yako yanachukua mamlaka ambayo umeyapa ili yaruhusu roho kutoka mbinguni kukuja katika madhabahu na kunena mambo ya kawaida. Lakini usipotengeneza madhabahu, hakuna roho atatoka mbinguni aje apata accessibility. Madhabahu ni ufunguo unaopeana mamlaka ya kutoka mtu kutoka katika mwili wa kawaida kuingia katika mwili wa kiroho, vitu za kiroho kutoka katika mwili wa kiroho kuingia katika mwili wa kawaida. Natamani unipate vizuri sana. Natamani unipate vizuri sana. Ukiona mtu anainua leo madhabahu, usifanye
Nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike. Jehova na kuabudu, niko hapa nisaidie. Mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, Mungu wangu nisaidie. Nimewambia majirani zangu ya kwamba nimekwisha pata baba wa kunitoa mizigo yangu. Usiache Bwana nikaaibike. Mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, Mungu wangu.